Vunje hiyo madhabahu waliokujengea wewe, afu tujenge madhabahu ya Yesu Kristo aliye hai. Na ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ikiwa ni Jumapili ya mwisho, kila madhabahu iliyojengwa kwa nyumba yenu, iwe madhabahu ya utasa, iwe madhabahu ya magonjwa, iwe madhabahu ya mauti, iwe madhabahu ya umasikini, iwe madhabahu ya kulia, iwe madhabahu ya kufadhaishwa, tutavunja hiyo madhabahu, tutatengeneza madhabahu ya Yesu Kristo. Maandiko nasema Eliya akawaambia watu, nikaribieni mimi, akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Na mchana wa leo tutatengeneza madhabahu ya Bwana ya utasa iliyokuwa imejengwa kwako. Tutatengeneza madhabahu ya uzao kwa nyumba yako. Tutatengeneza madhabahu ya kuinuka juu ya nyumba yako. Tutatengeneza madhabahu ya utajiri juu ya nyumba yako. Tutatengeneza madhabahu ya vipawa kuinuka juu ya nyumba yako. Anaosema mimi napokee, anaosema sawa sawa apokee, anaosema mimi napokee. Haijalishi walitengeneza madhabahu yao kupitia sadaka zao za damu, sadaka zao za mbuzi, sisi tutatengeneza madhabahu yetu kupitia damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu iliyomwagika pale msalabani, ambayo kwa hiyo tunashinda zaidi ya kushinda. Sema amina kishindo, na Yesu akakutendea hivyo. Sema amina kishindo, na Yesu akufanya hivyo. Nasema mchana wa leo tutatengeneza madhabahu ya Yesu Kristo iliyovunjika. Halo mwanangu, acha nikutangazie, haijalishi babu yako mzaa babu yako, haijalishi babu yako mzaa baba yako alitengeneza madhabahu ikushikilie wewe, ikutese wewe, ikuhangaishe wewe, ikuyumbishe wewe, lakini mchana leo tutafumua hiyo madhabahu, tutaikatilia mbali kwa jina la Yesu Kristo. Alafu tutatengeneza madhabahu ya Yesu Kristo, madhabahu ya kibali, madhabahu ya kuheshimika, madhabahu ya utukufu, madhabahu ya heshima, madhabahu ya kibali. Sema amen, nahubiria watu hapa. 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 Nasema tunatengeneza madhabahu, natengeneza madhabahu, madhabahu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo anapoingia kwako anatengeneza madhabahu yake, na anapotengeneza madhabahu yake ndani yako, haijalishi alitengeneza madhabahu ya utasa, Yesu akiingia anatengeneza madhabahu yake, na akitengeneza madhabahu yake utaitwa madhabahu ya kuzaa, madhabahu ya kuongezeka, madhabahu ya kuinuka, madhabahu ya ushindi, madhabahu ya uzima, madhabahu ya uzima, madhabahu ya ukombozi, madhabahu ya uzao. Ni wewe umetumwa kutengeneza. Eliya alikuwa peke yake alitengeneza, kwa jina la Bwana akatengeneza madhabahu katika Israeli. Na wewe Yesu amekuchagua peke yako utengeneze madhabahu ya ukoo wenu uliovunjika, utengeneze madhabahu ya ukoo wenu uliovunjika, madhabahu ya ukoo wenu, madhabahu ya familia yenu. Yesu amekutuma kugeuza, kutengeneza madhabahu, madhabahu ya Mungu aliye hai, madhabahu ya Mungu aliye hai. Na mchana wa leo wakati unatengeneza madhabahu ya Yesu Kristo, utasikia nyumbani kwenu unashangaa kama mama yako hajaokoka, unashangaa anaokoka, unashangaa anaokoka. Kama nyumbani kwenu kulikuwa kuna historia za ajabu ajabu, unashangaa Bwana anageuza, anatengeneza historia ya heshima. Unashangaa Bwana anageuza, anatengeneza historia ya heshima. Kila atakayesikia hiyo historia, masikio yake yatawasha, masikio yake yatawasha, masikio yake yatawasha, macho yake yataogopa. Kwa nini? Kwa sababu yuko mtu mmoja anaitwa Eliya katikati ya kanisa, ameinuka kutengeneza madhabahu ya nyumbani kwao, madhabahu nyumbani kwao, madhabahu nyumbani kwao. Wacha ni wewe mchana leo tunatengeneza madhabahu ya ye. Tengeneza madhabahu ya Yesu Kristo, ya Yesu Kristo, ya Yesu Kristo. Sema amen kishindo, na madhabahu itengeneze, madhabahu itengeneze kwako mama, madhabahu itengeneze kwako baba, madhabahu itengeneze kwako. Ninapozungumza hivi sahihi, ulimwengu wa roho inatendeka, ulimwengu wa roho inatendeka.
Shujaa mmoja anainuliwa kutoka madhabahuni hapa, anaenda kutengeneza madhabahu nyumbani kwao iliyovunjika. Yuko shujaa mmoja ambaye anaitwa Gideon. Yesu akamwambia, enenda kwa uwezo huo huo, uwezo huo huo, ukaangushe madhabahu ya baba yako iliyosimamishwa, alafu ukatengeneze madhabahu ya Bwana. Shujaa ni wewe hapo leo, ni wewe hapo leo. Haijalishi kwenye madhabahu yenu waliweka historia mbaya, lakini mchana wa leo yuko shujaa mmoja ataenda kuinuka, anaenda kugeuza ile madhabahu na anatengeneza madhabahu ya Bwana. Ghafla ushuhuda utaanza kutengenezwa, ghafla ushuhuda utaanza kutengenezwa. Sema amen ya kishindo wewe. Hasemi amina huyu, hasemi amina huyu. Sema amen ya kishindo iwe, sema amen ya kishindo iwe. Kama ulitengeneza madhabahu ya utasa kwako, leo tunavunja, tunatengeneza madhabahu ya Yesu Kristo. Kama ulitengeneza madhabahu ya kuaibiwa, kuaibika, tunavunja madhabahu, hautaibika tena. Tunaweka madhabahu ya kuheshimika. Sema amen wewe, sema amen ya kishindo, sema amen, amen. Kama ulitengeneza madhabahu nyumbani kwako ya kwamba kuanzia dada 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 mpaka kaka, hakuna kuolewa, hakuna kuoa, ase Bwana amenipa mamlaka hiyo. Madhabahu tunavunja, tunatengeneza madhabahu ya Yesu Kristo. Heshima itaenda kuumbika nyumbani kwenu. Sema amen kwa kishindo, sema amen kwa kishindo. Hii Jumapili ya kishindo ukavuke wewe. Sema amen kwa kishindo wewe ikawe. Sema amen. Hii madhabahu inayofuatilia fuatilia leo tutaisambaratisha, tunaing'oa pamoja na mizizi yao. Alafu tunaweka mizizi ya neno la Bwana, mizizi ya Yesu Kristo ambao haitikisiki, ambayo tukiweka hii neno hakuna atakayeweza kung'oa, hakuna atakayeweza kukutikisa. Sababu Bwana amekukamata. Daudi akasema, Bwana ni ngao yangu na nuru yangu. Na wewe Bwana leo anaenda kukukamata, anakuchomoa, anakunyanyua kwenye ukoo wenu, utawakilisha. Kuna watu wanasema mbona mimi ni mdogo? Wewe mdogo vile vile ulivyo, lakini kiroho Yesu akikuinua hutakuwa mdogo tena kwenye familia yenu. Kupitia wewe madhabahu ya Yesu inaenda kusimama kwenye familia yenu, kwenye familia yenu. Sema amen wa kishindo,